Bwana wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi hizi na kuweka uongozi juu yake na kutanda mema katikati yake na kuweka mito na maziwa na bahari na kuweka ujuzi na ufahamu na hekima wa utengenezaji wa vyombo vya majini na nchi kavu, lakini pia ukaweka uongozi na utawala. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya mkutano huu. Nasema asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya viongozi wetu ambao Bwana umewalinda na kuwafikisha katika eneo hili kwa ulinzi wako. Baba, asante. Asante kwa ajili ya viongozi wetu wakuu. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Baba, angalia tunapofungua mkutano huu kwa jina lako, kama ulivyosema katika neno lako kuwa walipo wawili watatu kwa jina lako, nawe utakuwa katikati yao. Bwana, tunaamini kwamba uko katikati yetu, nawe utatenda makuu, hasa zaidi ukiwagusa viongozi wetu kuyasema yale ambayo umeweka ndani ya mioyo yao kwa ajili ya Watanzania. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kiongozi wetu mkuu Freeman Aikaeli Mbowe. Asante kwa ajili ya mwandamizi wake Tundu Antipas Lissu. Asante kwa ajili ya katibu mkuu John Mnyika na waandamizi wengine. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Baba, jina lako litukuzwe. Damu yako Yesu ikafunika viwanja hivi. Bwana, ukambariki kila mmoja aliyefika katika viwanja hivi, atakaporudi majumbani ikawe ni historia, na wakaende na kuhadisia na wakajue iliyo haki yao, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda.
Asante. Niombe sasa Sheikh Kadogo dua na salamu kutoka ulikotoka tafadhali. Karibu.
Wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peoples. Peoples. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Kabla hatujamuomba Mwenyezi Mungu katika kile nilichokusudia katika siku ya leo, ni vizuri tukazungumza falsafa ya jambo moja alau kwa dakika mbili. Jambo la kwanza, nashukuru. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maana ya kufungua, alafu baada ya hapo tutazungumza kile tunachokikusudia. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin. Ya Rabbi, mikono tumenyanyua tukuomba ya karima, tuyatakayo yajue yajitufa kiyama. Ewe Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, tujalie ufahamu, tujalie uelewa, tujalie ujasiri katika kuipambania nchi yako ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, tunaopambana nao wana majeshi, tunaopambana nao wana nguvu, sisi ni waja wako tuliokuwa dhaifu. Tunachohitaji ni kuisimamisha haki katika Tanzania hii, kila mmoja apate haki na keki ya taifa katika nchi hii. Wale ambao waliokuwa wamedhulumiwa wapate matumaini, Na hakuna chama kilichotangulizwa mbele isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba wajalie hekima na busara viongozi wa chama hiki na uwajalie ujasiri ili kuweza kuipambania haki na hatimaye tuweze kushinda. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, ninachopenda kusema kitu kimoja. Kwanza, katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, serikali yoyote iliyotawala katika dunia ni ile iliyofanikiwa katika kutawala nyoyo za wale inaowatawala. Lakini serikali iliyofeli ni ile ambayo inayohangaika katika kutawala viwiliwili. Utakapotawala kiwiliwili cha mwanadamu, maana yake utatumia nguvu kubwa ya majeshi na vitisho ili waweze kukutii. Lakini utakapoweza kuwatimizia matakwa wananchi, ukawaondolea umasikini kwa maana ya umasikini, maana yake automatically hawa wananchi watakuwa ni wenye kukupenda na wenye kuipenda serikali yao. Tunachowaambia watu wa Chama cha Mapinduzi, propaganda iliyokuwa sasa hivi ni kubwa sana, hususan kwa watu kuizungumza kwamba Chadema kama Chadema, hili nitalizungumza mpaka nakufa, kwamba Chadema ni chama cha Wakristo. Hii ni propaganda ambayo ipo na ndiyo inayoenea katika Tanzania. Sisi tunapenda kuambia Chadema ni chama cha siasa na kimesajiliwa kikiwa ni chama cha siasa. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama chochote cha siasa chenye mlengo wa dini, chama hicho inapelekwa hoja bungeni na kinafutwa. Ikiwa watu wa CCM mnajua kwamba Chadema ni chama cha Kikristo na mna uthibitisho huo, kinachowafanya msipeleke hoja mkawa na ushahidi au mahakamani Chadema ikafutwa ni kitu gani? Hizi ni propaganda. Tuachane na fikra hizi, lakini pia tusilazimishane kwamba eti mtu akiwa nje ya Chadema, naona ndege peoples, peoples, peoples.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nitaomba shehe atakuja baadaye kukamilisha ujumbe wake ili sasa tujiandae kumpokea mwenyekiti wa chama taifa. Wale mlioko upande wa bendera nyekundu, upepo ni mkali na vumbi nyingi. Kama nilivyotangaza awali, naomba muondoke eneo hilo kwa usalama wenu, msogee upande huu wa kulia, kwa sababu upepo ni mkali na vumbi ni kali. Vijana wa itifaki mlioandaliwa kwa ajili ya mapokezi, naomba sasa muendelee kujipanga tayari kabisa kwa mapokezi. DJ, mkaribishe mwenyekiti. Haya, kamanda mwenye bendera nyekundu wameshakuona. Kama nilivyosema, upepo ni mkali. Mlioko kushoto, msije kusema hatukuwaambia. Chukueni hiyo tahadhari, atatua muda sio mrefu.